Hello guys, mambo vipi? Karibu katika channel yetu. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha kwamba haupitwi na kitu chochote kutoka kwetu. Pia usisahau kulike, kushare na marafiki, na kama una swali lolote au pendekezo liache katika comment section.
Okay guys, huu ni mwendelezo wa mafunzo ya forex na hii ni lesson inayofuatia pale tulipoishia. Kwa hiyo kama haukupata nafasi au kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii, hakikisha unatazama video zilizopita ili tuweze kwenda pamoja. Katika lesson iliyopita tumejifunza kuhusiana na chart pattern ambapo tumeona double chart structure. Umeona? Double chart structure ambapo tumeona katika double chart structure tumeona double top pattern na tumeona double bottom pattern. Sasa katika lesson hii tutajifunza kuhusiana na triple chart structure. Hii triple structure haina tofauti sana na double structure. Na yenyewe pia inakuwa na mgawanyiko mara mbili ambapo tunakuwa na triple top na triple bottom. Kwa nini tunakuwa na mgawanyiko mara mbili kwamba inakuwepo top na bottom? Hii inakuwa hivyo kwa sababu katika candlestick pattern au katika candlestick zimegawanyika katika sehemu mbili, ambapo tuna candlestick ambazo ni bullish na tuna candlestick ambazo ni bearish. Kwa hiyo tunapokuwa tunaangalia pattern, either iwe ni chart pattern au candlestick pattern, lazima tu consider bullish na bearish. Kwa hiyo kwenye chart pattern au kwenye candlestick pattern tuna pattern ambazo ni bullish na tuna pattern ambazo ni bearish. Ndio maana hapa tunaona kuna triple top na triple bottom, na kule tuliona double top na double bottom. Double top ilikuwa ni bearish chart pattern na double bottom ilikuwa ni bullish chart pattern. Kwa hiyo na hapa kwenye triple top hii triple top ni bearish structure na triple bottom ni bullish structure. Kwa hiyo lazima tuwe na mbili kwa sababu tuna candlestick za aina mbili. Tukianza na triple top, hii ni chart pattern ambayo inakuwa na structure tatu, yani kwamba movement inagusa katika resistance mara tatu, kwamba hapa inakuwa ni resistance yetu. Kwa hiyo market price inakuwa ina move kutoka chini kwenda juu. Price itakuwa inatoka huku chini inapanda kwenda juu. Kwa hiyo ikifika hapa juu ambapo ni resistance yetu ikatengeneza triple top, tunasema imekuwa imetupatia ni chart pattern ambayo inawakilisha bearish movement, kwamba itagusa mara ya kwanza then ita retrace, itarudi mara ya pili, itashindwa kutoboa, itarudi tena mara ya tatu, itashindikana. Huu mguso mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya tatu ndo tunasema ni triple top structure, ambapo inaashiria kwamba market ita move katika opposite direction. Market ilikuwa ina move kwenda juu, baada ya kutokea triple top ita move kwenda chini, kwa sababu triple top ni chart pattern ambayo ni bearish. Na tukiangalia katika triple bottom, hii inakuwa ni sawasawa tu na triple top, lakini tofauti yake ni kwamba hii inakuwa ni inverse, yani inakuwa imegeuzwa. Triple top ilikuwa ni namna hii, then hii itakuwa imegeuzwa namna hii, lakini market ita move kwenda katika opposite direction. Tunasema kwamba katika triple bottom market ilikuwa ina move kwenda chini namna hii, then ilipofika katika support level ikashindwa kutoboa support yetu, ikafanya consolidation ambayo ikawa ni mara tatu, kutouch mara tatu katika support level. Hiyo ndo tunakuwa tunasema ni triple top chart pattern. Then hii chart pattern inaashiria kwamba market ita move katika kwenda opposite direction. Kwa hiyo hapa market ita move kwenda up. Ndio maana tunasema triple bottom ni bullish chart pattern na triple top ni bearish chart pattern, kwa sababu inatoa signal kwamba market ita move kwenda katika opposite direction. Tukiangalia katika mfano, tunaona hii ni GBP USD. Tunaona market ilikuwa ina move, ili move namna hii. Unaona, ilipofika hapa tunasema hapa ni resistance, Kwamba hapa ni resistance yetu, kwamba ndio juu kabisa ya market. Umeona? Sasa market iligusa hapa mara ya kwanza, ikarudi, then ikagusa tena mara ya pili, ikagusa mara ya tatu. Baada ya hapo kilichotokea ni movement ya kwenda chini. Huu ndo mfano wa triple top. Kwa hiyo tunaposema triple top chart pattern au triple top structure ndo kitu kama hiki, kwamba market imegusa katika resistance mara tatu, then baada ya hapo price ita drop kwa sababu triple top ni bearish chart pattern. Tukiangalia mfano mwingine ni hii hapa hivi. Hapa hivi tunasema ndo resistance yetu. Market ilimove kutoka huku chini, ilipofika hapa ikashindwa kutoboa, ikarudi kwenda chini, then ikarudi pale katika resistance hiyo mara ya pili, lakini pia haikutoboa, ikarudi mara ya tatu. Umeona? Kwa hiyo mara tatu hizi ndo tunasema ni triple top. After hapo tunasema kwa kuwa ni bearish chart pattern, movement itakayofuatia hapo tunasema lazima itakuwa ni bearish, na ndio kitu kilichotokea. Tukiangalia mfano wa bullish chart pattern ambao tunasema ni triple bottom, tunaona katika hii hapa chart ambayo ni BTC USD. Hii hapa hivi ni support yetu. Market ilikuwa ina move kutoka juu kwenda chini, ilipofika hapa ikashindwa kutoboa, then ikarudi kwenda juu, ikarudi tena kulitest katika support yetu, pia haikutoboa, ikarudi mara ya tatu. Baada ya hapo tulikuwa tumetengeneza triple bottom, na movement iliyofuatia baada ya triple bottom tunasema ni bullish trend, kwa sababu tunasema triple bottom ni chati inayo represent, inayo indicate bullish trend.
Unachotakiwa kufanya wewe kama trader sio kukariri majina. Hapa inatakiwa uelewe kwamba market itafanya action gani baada ya kutokea pattern kama hii.
Tukiangalia mfano mwingine wa triple bottom, tunaona market ilikuwa na move kwenda chini namna hii. Ilipofika hapa ikapanda kwenda juu hivi, then ikarudi tena, ikaenda ikarudi tena mara ya tatu, then baada ya hapo ikamove kwenda juu. Kwa hiyo triple bottom always inakuwa ni bullish chart pattern, inaashiria kwamba market itamove katika bullish direction.
Huu ndo utakuwa mwisho wa lesoni hii. Ili kujiweka karibu nasi zaidi, hakikisha unatufuata katika mitandao yetu ya kijamii. Linki zipo katika description za kila video. Kwa hiyo tukutane katika lesoni inayofuata.